Jamani, ndugu zanguni, ili jambo la kupotea huyu mtoto hapa kijijini kwetu limekuwa kubwa kupita tunavyolifikiria. Kama pale si jamii, mgambo wa kijiji, watu wote tumetafuta mpaka vya kutafuta. Yaani tumetafuta tarafa yote, kitongoji, kila kona hapa. Kama huyu binadamu angekuwepo tungempata. Kwa hiyo ili jambo limekuwa kubwa. Mimi mwenyewe hapa Bwana Juma Kupendwa, mjumbe, japo nilidharauliwa, nikapuuzwa, lakini moyo umenigusa. Kwa sababu watu hawamlali, amuamki, amli, amnywi kwa hili tatizo. Sasa mimi nilikuwa nakuombe ni jambo moja tu. Tutumie njia mbadala sasa hivi, tusogee ngazi za juu. Kupotea kwa mwanadamu sio jambo dogo. Polisi jamii wote wametafuta kila sehemu. Hawa mamgambo wetu wa vijijini, kila mtu katafuta, kwa sababu limemgusa kwa sehemu nyingine. Sasa mimi nakuombeni jambo moja. Mimi wacha nionane na mwenyekiti wangu kesho asubuhi. Nimuelezee mwenyekiti, tujue tunapita ngazi zingine za juu, tuongezewe nguvu za kumtafuta huyu binadamu, tujue kama amekufa. Kama amekufa turudishe maiti yetu hapa kijijini tumzike kwenye ardhi ya kwao. Kama hajakufa, amepotea kwa mazingira ya kutatanisha au yuko kwa mtu, tujue tunafanyaje. Sijui mnasemaje wazazi wenzangu.
Sawa, sawa kiongozi. Itakuwa vizuri zaidi.
Mume wangu. Mume wangu. Kipenzi. Sijui nikuandalie chakula gani leo?
Alhabibi, mahabuba, mtoto wa Kitanzania. Nafikiri ugonjwa wangu unauelewa. Alitaki tochi. Sikuna ule kipande cha papa kile cha baki ya jana.
Kipo.
Basi nifanyie mabamia kidogo, nyanya chungu zile, ngogo zile, ndimu kwa mbali, chumvi tena ya kusikilizia maana ana pressure.
Usijali mume wangu, umepata eh?
Kaugali kama cha mtoto mchanga kile.
Sawa baby wangu. Nakupenda.
Asante.
Ukimaliza uje na kusubiri.
Haya sawa.
Hichi kichefuchefu kilikuja lini kwako?
Sasa bi mkubwa, nafikiri maisha mengine yaache kama yalivyo.
Hujisikii kutapika? Ai, wachi.
Mauzauza.
Jamani, hapa tunaliongelea swala la binadamu aliopotea. Haya mengine yaacheni kama yalivyo. Kwa sababu haya mengine ni ya maisha yangu jamani.
Halo Zera. Eh? Ameonekana mwali?
Nani?
Hospitali?
Nani mwanangu?
Haya basi tunakuja sasa hivi.
Yuko hospitali gani?
Haya.
Hospitali gani?
Jamani, mwali yuko hospitali.
Wapi?
Yuko hapo kati. Twendeni tunaelekeza.
Twende.
Twendeni. Twende. Mume wangu twende.
Mimi ngoja nikabadilishe nguo, siwezi kwenda na umsuli. Unaweza kunidondoka vitu vikaonekana.
Hospitali ya yuko. Wapi ya yuko? Mtoto anataka nini huyu jamani?
Usiwe na tabu mama.
Wewe Sapna, subiri. Wewe Sapna, subiri wewe. Subiri, subiri, subiri. Wewe unaenda. Unaenda wapi mtoto?
Unaona?
Unaenda wapi?
Afu yule nani alikimbia kule?
Nani yule?
Yule nani?
Hebu twende kwanza. Twende. Wewe utaniambia tu mimi vizuri.
Afu yule alikimbia kule nani?
Ulikuwa wapi? Wewe, hebu niambie ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi na kuuliza?
Alafu yule kule alikimbia ni nani yule?
Na yule ukimbia nani? Wewe, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Sapna mwanangu? Mbona unapenda kunitia pressure wewe?
Sapna mwanangu, ulikuwa wapi? Watu tunakutafuta usiku na mchana.
Wewe ulikuwa wapi wewe?
Ayo macho Sapna anavyoyazungusha basi. Usilolijua labda. Mwanao alikuwa kwa gogo.
Nini?
Na mshangaa tu alivyozungusha macho, alikuwa kwa gogo bibi, utafika kwa honeymoon. Akimbirua, akimgeuza.
Nani?
Gogo bibi, utafika ametoka honeymoon, akimgeuza, akimparua, akimfanya hivi kwa gogo.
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 Ai.
Hivi gogo huyu mwanangu mimi au kuna gogo mwingine wa mchongo?
We mzee. Tena jiangalie sana. Tafadhali. Wewe kumbe ulikuwa unajua kila kitu kinachotokea.
Unajua kama mimi ni mjumbe wa sheria, nitakuja kukuwekeni ndani nyinyi.
Umtie nani ndani wewe?
Umtende ndani wewe? Nani? Kumbe ulikuwa unajua kila kitu kinachotokea.
Mimi mjumbe ujue.
Mimi sitaki kujua habari za ujumbe.
Mimi serikali nitakuja kukushtakini.
Ulinizalilisha pale mbele ya mwenyekiti na kunitoa mimi akili zangu. Wewe unajua kila kitu. Mwanao yuko na binti yangu kwako. Kweli?
Mimi nimejuaje? Nimefanya wajibu wangu. Nimeweka polisi jamii, nimeweka sungusungu, mamgambo wa kijiji katika milala mote humu, katika mitalanda.
Nyamaza bwana. Masungusungu na wajumbe wote wameweka kwa unafiki wako, unajikinga mwenyewe bwana. Usichanganye mimi saizi.
Sasa mimi gogo nimemtuma mimi jamani?
Na ile midole yake utafikia mpiga ngoma twanga pepeta.
Ina maana wewe hata wewe mke wangu unanisaliti.
Lazima nikuchambe mme wangu. Hivi wewe kweli unakufanya haya? Sisi hatulali, tunahangaika usiku na mchana. Kumbe wewe unajua alichokifanya mwanao. Sikilizeni mashoga zangu, nyie nendeni, mimi ninaye huyu.
Twende.
Tangulia, mimi nakuja huko huko.
Twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani wewe, pumbavu mkubwa.
Hebu sogea mjumbe nipite. Mjumbe. Nini lakini bwana ah.
Alafu wewe
Nimefanya nini?
unanichimbia mimi kaburi. Unajifanya wewe mchezaji wa kocha, sio?
Lazima nikuchimbie mme wangu. Nacheza namba zote. Sikia nikwambie mme wangu. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Nilishakwambia, umeanza nyumbani, umeniletea kile kijukuu pale. Leo hii unanizalilisha mbele ya mashoga zangu. Unategemea mimi nitashindwa kukusaliti wewe? Alafu sidhani kama mimi nakuogopa.
Ngine wewe gogo ulinibadilishia hospitali.
Mimi huyo. Twende huko kwanza tukayamaliza.
Hapa wewe.
Unanitia aibu mume wangu. Nipishe mimi.
Wewe mimi nikikasirika ndo nilivyo. Nikikasirika mimi mpaka naanguka. Ndio namwangusha mjumbe. Kesi ya kwanza hiyo. Kesi ya kwanza namwangusha mjumbe.
Amekoma, amekoma. Mdingi. Baza.
Sasa kelele za nini usiku huu bwana? Mtu nini kwani? Hata kupiga piga makelele bwana. Uani kwako ukalale huko bwana.
Nataka kukupa habari njema.
Kelele kelele za nini sasa hizi? Ah, niambie unasemaje?
Funga mlango. Peleka tuongee kidogo kwa. Sorry, sorry mzee. Sabrina yuko ndani.
Yuko ndani amelala kule chumba cha mwisho kule.
Sasa sema nini mzee kidogo, unajua kuna vitu vingine unajua vya kushangaza sana. Unajua tumehangaika, tumetumia nguvu nyingi kumtafuta mtu ambaye kumbe yuko sehemu moja fupi tu. Sasa unajua
Acha kutaka kuniongopea bwana.
mzee mwali kaonekana akimkuta. Tena umemkuta yaani mama yake mzazi wa mwali na kiupo na mjumbe wako. Umemkuta. Sasa unajua umemkuta na nani? Yaani unajua yeye watu. Gogo.
Gogo nani? Gogo huyu mtoto wangu.
Baba gogo, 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 gogo kutufanyia sisi hivi. Sisi salawi. Gogo kamficha tu amekutwa naye. Ndio hicho kilichotokea. Aibu.
Hivi huyu gogo akili zake zikoje huyu? Kwa hiyo hapa anamleta mwanamke wake aje akae hapa ili yeye huko aanze kuteka wali. Hivi kweli akili zake ziko sawa huyu?
Dharau. Dharau.
Mimi gogo kwa kweli siwezi kukubaliana naye kwenye hili kabisa.
Na baba sio kwamba nacheka na furahi. Najumlisha kwa uchungu na kucheka vyote vimeunganika.
Hebu twende kwanza huko kwa huyo gogo. Nisikie.
Wapi wapi wapi?
Twende.
Tutaenda kesho. Nani? Baba. Amekoma, amekoma.
Ukumbuke kufunga mlango huko.
Baba, chumba hiki juu nakipendea kitu kimoja tu. Kuna mbu wengi wananiamsha asubuhi mapema na kuwahi kazini.
Mwandabule, uwepo wako kwangu ni thamani kubwa katika dunia hii. Leo nimefurahi sana, jua langu naamini limetimia. Lakini hata hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni muda mrefu sana nimejaribu kukuhangaikia, nimejaribu kutupa kila aina ndoano, lakini ilikuwa haiwezi kutimia. Mwandabule, jisikie free, jisikie happy kuwa ndani ya empire yangu, ndani ya chumba cha kifahari, piskali kama wewe, ukiwa una benki kila sehemu. Leo nahitaji tulale pamoja.
Tuwe pamoja?
Yeah.
Hivi unawezaje kuishi na mtoto wa mtu au kuwa pamoja na mtoto wa mtu usiku huu? Wazazi wake hawakujui, hujatoa barua, hujafuata process zozote, alafu unataka nilale humu ndani.
Mimi nadhani hizo ni process ambazo tunaweza tukazizungumza mimi na wewe na zinaweza zikawa. Kuhusu vitu hivyo ndo shaka kabisa.
Sawa, nimekubali. Lakini hatuwezi kulala. Watoto wa mjini wanaitaga sasampa au pempe.
Sasa mpa. Okay, ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
Kwa muonekano unavyoniangalia, unaweza ukanipa shilingi ngapi? Niangalie vizuri.
Sasa mpa. Emkamata kwanza hii.
Ha? 10,000? Kwa hiyo maneno yote ulikuwa unaongea 10,000?
Lakini mwana bure, mimi na ni watu ambao tunafahamiana na vyangu vingi umekula. Kwa hiyo kuhusu hilo basi tutaongeza, haina shida. Wewe tuangushe, ikifika asubuhi tunamaliza.
Sawa, lakini asubuhi liquid unanipa pesa yangu.
Okay, sawa, haina shida.
Sawa, ngoja mimi nikaoge.
Sawa.
Sasa nikaoge.
Tukaoge.
Maige. Maige, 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 Maige.
Oya, oya. Babu vipi, mbona unaingia ndani bila hodi, alafu muda umeenda, muda wa kupumzika na kuaje?
Ah, mwanangu na bonge la msala mwanangu. Yaani na bonge la msala, njoo tuongee kwanza. Njoo tuongee kidogo mwanangu.
Baby nakuja, usio na wasiwasi.
Bwana mwanangu. Mwanangu na bonge la msala mwanangu. Yaani nisaidie tu mwanangu, yaani sielewi.
Sasa gogo vipi mwanangu, mbona umekuja bila taarifa, muda wenyewe umeenda, inakuaje mwanangu?
Ah, yaani nimekamatwa na mwali, mwali. Wazazi wake nani?
Baby vipi, unaenda wapi sasa na wakati mimi nilikuwa nazungumza na gogo narudi ndani?
Sasa nikwambie Maige, mimi naona tufanye siku nyingine. Maana leo bwawa lishaingia ruba.
Kivipi? Kwa sababu mimi naye tumeyapanga mengi na ilibidi tuyadiscuss kwa wingi kabisa, tuweze kuyatenda kesho na kesho kutwa inakuwaje?
Sawa, najua siku nyingine nitakuja, usijali.
Na nani mwana bure? Baba ndio unaharibu sasa vitu gani? Unakujaje muda kama huu mwanangu bila taarifa? Mimi sasa mpango kashachukua na kwaje mwanangu?
Ngoja niongee naye, ngoja niongee naye, ngoja niongee naye. Wewe mwana bure. Afu mwana bure, wewe umefuata nini hapa? Sina kuuliza umefuata nini? Yaani wewe tabia yako mbaya. Nisikize vizuri, wewe tabia yako unajua ni mbaya. Wewe unaniambia mimi nikwambia tulale kwangu, uje ulale kwangu mara hivi, mara sijui niko kwa nani, sijui nimeweka kwa nani, alafu wewe leo unakuja kutaka kulala kwa rafiki yangu. Yaani wewe utakuja kulala kwa rafiki yangu, ina maana wewe huna akili. Alafu mimi ni rafiki yangu, mimi ni mwanangu, mimi ni rafiki yangu, unalaje hapa?
Lakini gogo, wewe si una mke wako? Alafu isitoshe nimesikia habari za mwali pale
Wewe mwali akuhusu nini? Achana mambo ya mwali, akuhusu nini mambo ya mwali? Mimi ndio mwanaume wako, sio huyo. Unataka uje kulala hapa. Sikiza ngombe kitu moja. Nenda nyumbani sasa hivi. Nenda wapi?
nyumbani.
Uondoke ndani nyumbani sasa hivi, hamna kurudi hapa. Na usirudi kwenye hii nyumba. Unanisikia? Nenda nyumbani. Ah, mwanangu wewe. Ah, mwanangu kwanza pole mwanangu. Mwanangu demu bwana. Yaani demu kachomoa kabisa, nimepambana nili. Yaani kachomoa kurudi kakataa akasema oh bwana mimi sijui na hii nimeshakaa pale sijui nini huyu mko wawili humu ndani tunalaje wawili. Nimwambia kabisa bwana vipi tulale wote mwe ndani na mshikaji na mimi fresh kakataa.
Ndugu yangu wewe kavu, kwa sababu gani? Mimi yule pale tayari nilikuwa shampangia mipango yote imadi nifanyaje nile na sasa mpango kashachukua. Sasa unakujaje bila taarifa alafu usiku muda umeenda babu kupumzika na kwaje gogo?
Sasa mwanangu mimi si mwanao lakini mimi wewe mwanangu nitakimbilia wapi mimi nina msala? Nakimbilia wapi mwanangu kama nilivyokuambia mimi nina msala mwanangu. Nakimbilia wapi wakati wewe ndo mwanangu mimi? Alafu kwani kitu gani? Kwani umempa shilingi ngapi? Wewe umempa shilingi ngapi kwani?
Sawa, tuachane nayo mambo. Sasa mwanangu ilikuwaje mpaka ukakamatwa mwanangu usiku?
Yaani mwanangu mimi hata sielewi rafiki yangu. Unajua ni yule mwali yule. Mimi nimekaa naye muda mrefu. Big time nimekaa naye pale ghetto. Lakini sasa yani Kazidiwa tu ghafla, pap, mtu anaumwa. Nikasema huyu nimpeleke hospitali asijakafa humo ndani, afu mimi nikapata msala. Nimempeleka hospitali mwanangu, tunarudi ule usiku. Yaani ninafika karibu na geti tu pap hivi. Hawa hapa mwanangu, Ahmadi hawa hapa.
Aya.
Mama yake, mzee wangu, bi mkubwa, afu na yule mwanamke yule bonge bonge, yule mwanamke yule bonge bonge yule mume wake nani kijamaa kijebajeba.
Makame.
Yule yaani yule mwanamke yani ndo mbea kishenzi, yani huyo gogo ndo kamfungia huyu, sijui hivi na hivi.
Baba kina Manyakanga hao.
Baba ningekamatwa leo mwanangu noma. Hapa nikasema siingii ghetto. Yaani ghetto mimi nimechungulia pap kwa sababu nilikuwa sijafunga kufuli. Nimeingia fasta, nimeenda kubadilisha sweta, tumevaa sweta tu pap. Nikasema hapa nachomoka. Hapo wapi naenda kwa mchizi wangu? Nikasema hapa da sasa nafanyeje? Ndio maana nimekuja huku mwanangu wewe, yani mimi ni help leo tu, nilale leo tu. Alafu mimi kesho nitajua mipango gani mingine inaendelea. Lakini pale nyumbani kwa leo sirudi.
Eh bwana mwanangu, kwanza pole sana gogo. Alafu bonge la msala mwanangu. Sasa sikiliza mwanangu. Watu siongee sana, umenielewa sio? Wewe umepumzika, lala usiku tuangalie mazingira mpaka kesho majibu yatakuwa yamepatikana tujue tunafanyaje mwanangu. Pole sana mwanangu wa misala.
Kwa sababu mimi najua kabisa wale watakuja usiku pale na polisi, lazima watakuja pale kwangu ghetto usiku. Ndio maana sikutaka kulala pale. Umefuata nini?
Jamani mpenzi. Hata salamu.
Umefuata nini?
Nimekuja kwa ajili ya lile jambo letu.
Lipi?
Si lile tuliongea jana usiku.
Kwanza umeingiaje bila taarifa yangu?
Nimekuta mlango wazi, ikabidi nipite ndani.
Kwa hiyo umeingia kama kwako tu, si ndio?
Mpenzi. Mbona mkali hivi?
Wewe si ulikataa?
Jamani, sikia basi nikwambie.
Wewe si ulikataa? Usiniletee mitego. Unanisikia? Nisikize vizuri. Naomba uende.
Sasa nikwambie. Nimekuja kutimizia kama tulivyoongea jana.
Mlango ule pale, nenda. Nitakutafuta kwa wakati wangu.
Leo ndio
Hey! Unielewi?
usifanye hivyo, sikiza basi nikwambie.
Toka bana saki.
Rudi nyumbani. Kamwali Angela we, rudi nyumbani.
Super.
Nyongo baby mzoko jamumbeke mau mzoko hero baby mzoka jamumbeke mawokunoga siwezi kula kulala bila wewe.
Mtaani unasifiwa mama we.
Wakunyumba.
Angelo huku wape jamani, nakutafuta.
Rudi nyumbani.